Ni hafla iliyoongozwa na Profesa Janet Basil Barasa ili kutoa hamasisho kuhusu ugonjwa wa saratani na manufaa yanayotokana na uchunguzi wa mapema. Profesa Barasa akiwaomba wakaazi wa kaunti hiyo kujitokeza kwa wingi na kuchunguzwa dhidi ya ugonjwa wa saratani, akisema kuwa ugonjwa huo unaweza kutibiwa vyema ikiwa utagunduliwa mapema.
Kuna ugonjwa ambao umesambaa Kakamega County na kila mahali, ugonjwa wa kansa, cervical cancer, ambayo inashika kina mama, nyumba ya uzazi ya mtoto. Kuna cervical cancer inashika akina mama, kuna breast cancer inashika kina mama. Kuna prostate cancer inashika wanaume na breast cancer pia inashika wanaume.
Barasa akiahidi kuwa serikali ya kaunti itahakikisha kuwa wakaazi wanapokea uchunguzi wa ugonjwa wa saratani na haswa saratani ya matiti, saratani ya njia ya uzazi na saratani ya tezi.
Tunataka tuscreen watu wote Kakamega County ili ikiwa uko na shida tukusaidie. Ikiwa uko vizuri tushukuru Mungu, si ndio? So akina mama enda uangaliwe breast cancer na cervical cancer. Akina baba enda uangaliwe prostate cancer na breast cancer.
Wakati huo huo, aliwahimiza wazazi walio na watoto wa kike wenye umri wa miaka 9 hadi miaka 14 kuhakikisha kwamba wamepata chanjo ya HPV ili kuzuia saratani ya njia ya uzazi na kuongeza idadi ya waliochanjwa kutoka asilimia 19.5.
Ikiwa kuna mtoto msichana kwa nyumba yako, hakikisha amepewa hiyo chanjo ya HPV vaccine ya kumzuia kupata ugonjwa wa kansa.
Kulingana na takwimu, kaunti ya Kakamega ilirekodi visa 230 vya saratani ya njia ya uzazi, visa 257 vya saratani ya matiti na visa 202 vya saratani ya tezi. Jacqueline Gathoni, Undugu TV.